Proceed.
Kwa majina, mimi ni mkaaji wa Jacaranda Court Estate kwa muda wa miaka kama 25. I am the chairperson in this estate. Na sisi na wakaaji wetu wenzangu hapa tumekusanyika siku ya leo, lakini hatuko wengi kwa sababu majority wako kazi. Lakini sasa kitu imefanya we meet here today ni shida zile zimetukumba kama estate, na tutaanza with the current position. Tulikuwa tumepata barua kutoka county government which we started the process last year January. We used a particular person now kutuorganizia vile tutaenda county nini vitu zipatikane, lakini kwa sababu we live in Lower Savannah in Jacaranda, I need to make that very clear. Just because we are in Lower Savannah, the first response we got that the county office could not issue us with a letter. We needed to come and talk to the local political people in our area, that is Lower Savannah, namely starting one with the MCA. Sasa we as a committee in Jacaranda tukakaa chini. We tried to engage him. Yeye anasema tutasaidia, tutasaidia, lakini hatusaidii. So when we wake up to go and follow up again, we need documents ndio tuweze kutengeneza ua yetu hapa nje ya gate. Anaenda anakanyagia. So when we realized it was a problem, we decided now to do it, to really try and push our way to see how best we can do. Fast forward 2 years later, a month and a half ago, yeah, we got the letter, county, for beautification and also now reinforcing ua yetu, because previously we had tulikuwa na ua, tumetengeneza maua, tumepanda, beautification ilikuwa sawa kwa estate. The same local politicians, they hired people, especially usiku, kukuja ku vandalize. So ua yetu ikavandaliziwa. Fast forward, nimerudi kwa wenyeji hapa estate. I wish it was a weekday or a weekend watoke wote, ile hasira wako nayo. Tunaambia watu changa, pesa yao inaenda inaharibiwa. Haya, eventually tukarudi tukawa convince, tukawaambia tuchange tena kwa sababu county government imeagree na inatusaidia kutengeneza ua, and they are saying they are actually supporting beautification of areas. So tukachanga pesa kidogo tu, hata si mingi, tukasema sasa tuweke ua. Tumepata barua. Kupata barua, tukafuata sheria from the office of the DCC, tukafuata the chief. Currently even the chief is on the ground because we are still under threat. Amesema wakikuja wale wanakuja wakuje waanze na yeye. So the DCC office is in so much support, the chief and the OCPD office, na wakasema watashirikiana na sisi. Tukaambiwa mwanze kazi Wednesday last week. Last week on Wednesday we called workers wakuje waanze kazi. Kukuja wakaanza kuchimba, hawana shughuli na mtu. The county came. The chief was the first one to arrive. So and who else came? And some police officer wako wengi and the inspectorate, they came. Kazi kaanza. Kazi kuanza, all of a sudden the MCA came with a group of almost 30 goons. They came, they started harassing us, harassing our workers, kuwanyang'anya mpaka vitu za kujenga. And I want to make something very clear. Hii ua, hii tunapanda maua, it is a school. It is called St. Mary. St. Mary is inside Jacaranda Estate. So this is a school. Less than 2 months ago, we had to use the police to help us evict a drug trafficker. Alikuwa anauzia madawa mpaka hapa kwa gate. The residents, because we never get any help from the local political MCA so-called. So we had to mobilize as residents. Tuite polisi wakuje watusaidie hapa. Eventually it almost turned like ni sisi tunakuja kushikwa kwa sababu ya kujaribu kufurusha a drug peddler wakuje kutuharibia watoto kwa manyumba na shule. Umesikia shule ndio hii na wanauzia kwa ua. That is number one. Fast forward today, tukaambiwa on Wednesday, tukaambiwa hold on, msiendelee kwa sababu we don't have enough police officers. MCA amekuja na goons zake, wameanza kufunika mashimo, wameanza kuincite watu huko nje ati tudungwe visu. Already some of the residents have even death threats. Tunaambiwa tutadungwa visu. Na before the MCA came to incite people, walikuwa wanatoka vizuri.
So kazi ya MCA hii area ni kupiganisha Jacaranda and the area people. Now, I am asking a simple question. MCA anasema hawkers waendelee kuuza on the school perimeter wall. The first question I would like to ask the MCA, alienda shule? Anajua sheria za Kenya ati hakuna hawking inafaa kuwa ikiendelea kwa ua ya shule. That is number one. Ninamwambia tembee tu kidogo hapa Jacaranda, Donholm Primary. Ukuta yote ya Donholm Primary, does it have hawkers? Why does it happen that it is only Jacaranda Court Estate that we always suffer issues created by politicians in this area? Umenielewa? So now amekuja na watu wake, tumefukuzwa, tumekatazwa kufanya kazi. Remember barua ya county, it is one month. Walisema hata kama kutakuwa na shida, you will continue with work kwa sababu sisi ndio tumechelewa. We called the same. We called the DCC office and we called the chief. The chief was here. Tukaambia sasa tufanye aje? Wakasema simamisheni leo, tukipata enough reinforcement on Tuesday muendelee. As early as the day before yesterday we were following. Tukaambiwa kazi muanze as early as possible. Tutakuwa hapo today. Today our workers came, wakaanza kazi. All of a sudden chief akakuja. Chief kukuja, the county of course, tukianza kazi chief alikuwa ametuambia tuwezi anza kazi kama county ijakuja. Although county ilikuwa hapa last week na ikatuonyesha kule mashimo itachimbwa na kule tutaweka ua na kule tutapanda miti. So the county was here last week and it affirmed that. But when the MCA came, he started now dictating, kusema ati vile kutaenda. He was not consulted. So now the county was asking, but hii ni kazi yetu. So we stopped. So leo tumeanza tena. Tukasikia tena MCA amepigia county ya area, not the headquarters. So even the headquarters doesn't know what is going on. County ya hii area imepigiwa simu na MCA, wakaambiwa wasionekane hapa, ati sijui wasikuje. And true, if he did not say, he can say this is hearsay. Where are county today? They were supposed to be here in the morning. The chief has tried to call them. Mpaka nasikia wamekosana juu wamekataa kukuja. Nani amewaambia wasikuje? The MCA. On top of that, I received a call from sijui the ward administrator calling me and almost threatening me. Ananiambia, "I hear you are the one in charge. You are the one mobilizing." Nikamuuliza, "Mobilizing what?" Akaniambia, "Nyinyi ndio unaweka watu ati wajenge. Hiyo barua yenu ime expire." Nikamwambia, "Are you calling from the county or where are you calling from?" Ndio akasema akaji introduce is the ward administrator. Ananiambia anatuma polisi wakuje washike watu wetu wasifanye kazi. County ndio ilitupatia barua ikatuambia kwa sababu hata kama ni sisi tumechelewa bado kazi inaendelea. Tulianza kazi kama barua ija expire. MCA akakuja hapa kutupatia threats na kuchapa na kumobilize watu wake watudunge visu. So we want to understand whether the MCA ni politician. Huyu politician anafuataga sheria, alienda shule akasoma sheria na kuharass sisi watu hatujiwezi inamaanisha nini? Amechaguliwa na watu hapa alinde watu. I want to pose another major question. Lower Savannah should have a market, kwa sababu hao watu wangekuwa wakiuzia kwa ua ya Jacaranda. They on our wall perimeter. This is Lower Savannah. MCA leo atujibu, soko ya Lower Savannah, is it Jacaranda Court Estate? Tuhamishe manyumba wakuje waweke soko hapa, because as we all know and even if we go to research, hakuna area tunaweza sema haina soko. Soko ya Lower Savannah iko wapi? Achukue watu awahamishe huko na awapatie. Anashindwa kufanya kazi yake kwa nini? Anachagua kazi ndogo ndogo ya kupiganisha watu hawajiwezi. Hiyo ndio swali nataka kumuuliza siku ya leo. We have another issue in Jacaranda. This is the major one, eh? Haya, the second one was